Mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji, vipindi vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukujuza, kukufahamisha, lakini pia hata kukukumbusha mambo mbalimbali ambayo TMDA inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Kumbuka, TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya ikiwa na jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza, na kualika kuanzia sasa uwe nami hadi pale nitakapohitimisha, na ninasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa tuna mgeni au tunaongea jambo fulani ambalo mamlaka hii inatekeleza. Mwisho wa siku ikiwa ni kulinda afya yako, kulinda afya ya jamii, afya ya mwananchi ambaye yuko katika nchi ya Tanzania. Na kwa siku ya leo tunaye mgeni katika studio ambaye atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia mada yetu ya siku ya leo tutaongelea kuhusiana na udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya nchi ya Tanzania. Karibu mgeni wangu kwa siku hii ya leo, na kwa faida ya mtazamaji naomba ujitambulishe, wewe ni nani ndani ya TMDA, lakini unafanya shughuli gani? Karibu.
Asante, naitwa Kisa Mwamwitwa, ni mkurugenzi wa udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi.
Asante sana, na kama ambavyo niligusia kwamba leo tutaenda kuangalia ni namna gani TMDA inadhibiti vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Na kushukuru mkurugenzi, wewe ni mkurugenzi wa udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi. Kwa faida ya mtazamaji, tueleze nini maana ya vifaa tiba na vitendanishi ili tuwe kwa pamoja katika mada hii. Karibu.
Asante sana. Ni vyema tuanze na maana ya vifaa tiba. Kwa lugha ya nyepesi kabisa, vifaa tiba ni teknolojia za afya ambazo zinajumuisha vifaa, mashine, chombo, kemikali au kitu chochote ambacho kinaweza kutumika katika kutibu, kutambua, kuchunguza na kuweza kuzuia magonjwa ya binadamu au mifugo. Vifaa tiba vina wigo mpana sana, viko vingi sana. Kwa mfano sindano, mashine mbalimbali, kuna mashine kubwa mfano x-ray mashine, kuna CT scan zinatumika hospitali.
Ambazo zinatumika hospitali.
Kuna vifaa vingine ambavyo vitanda vya wagonjwa wanavyotumia, ndio.
Vile vya hospitali na vyenyewe.
Kuna viti vya kukalia wagonjwa,
Ambazo tunaita wheelchairs.
wheelchairs. Kuna magongo yale ya wagonjwa na yenyewe ni vifaa tiba.
Na yenyewe ni vifaa tiba.
Na vifaa tiba hivi unaona vinatumika kwenye mahospitali, lakini kuna vifaa ambavyo vinatumika katika maisha yetu ya kila siku, vingine vinatumika majumbani. Kwa mfano, kuna hizi taulo za kike ni vifaa tiba.
Na wenyewe ni vifaa tiba.
Kuna Pampers hizi za watoto ni vifaa tiba, maana vinazuia ule uchafu usiweze kuenea na kuweza kuleta maambukizi kwa jamii. Kwa hiyo vifaa tiba vina wigo mpana sana. Mbali na vifaa tiba, vitendanishi na vyenyewe ni vifaa ambavyo vinatumika katika kupima sampuli zinazotoka kwa binadamu au kwa mifugo ili kuweza kubainisha endapo kuna ugonjwa wowote wa binadamu katika mwili wa binadamu au kuna ugonjwa katika mwili wa mfugo. Kwa hiyo mara nyingi vitendanishi vinatumika maabara, kwenye maabara, lakini kuna vitendanishi ambavyo pia tunavipata pia nyumbani, unaweza ukavitumia nyumbani. Kwa mfano, kitendanishi cha kupima mimba, ujauzito, huwa tunapima kwa kutumia mkojo na ile stick, kile ni kitendanishi.
Kile nacho ni kitendanishi.
Lakini vile vile tuna vitendanishi vingine, kwa mfano kitendanishi cha kupima shinikizo la damu. Kuna wengine ambao wanakuwa na mashine za kuweza kupima nyumbani, lakini kuna vipimo pia vingine, kwa mfano kile cha kupima kiwango cha sukari kilichopo kwenye damu.
Nyumbani. Sukari.
Kwa hiyo hivyo vyote ni vitendanishi ambavyo vingine unaweza ukakutana navyo nyumbani.
Kwa maana hiyo hapo sasa unakuta mtu anakuwa na kitendanishi na kifaa tiba kwa pamoja. Kwa mfano mtu anayepima labda level au sijui wingi wa sukari pale, maanake anakuwa na kitendanishi pamoja na kifaa tiba kwa pamoja.
Kwa hiyo kuna hivi vifaa tiba saa nyingine vinakuwa kwa pamoja. Unaweza ukakuta kuna kifaa tiba ambacho kiko pamoja na dawa au kifaa tiba pamoja na kitendanishi vinakuwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukakikuta kimoja kimoja au katika muunganiko. Kwa mfano tunavyosema kwamba vifaa tiba vina wigo mpana. Mgonjwa anavyopewa dawa labda kwa njia ya sindano, huwezi ukampa dawa ya sindano bila kutumia kifaa tiba ambacho ni sindano. Kwa hiyo unakuta vifaa tiba vinatumika sana. Unavyomhudumia mgonjwa, utataka awe amekaa vizuri kwenye position nzuri au amelala, kile ni kifaa tiba kinatakiwa kiwepo ili uweze kutoa huduma, aweze kupata huduma.
Ambacho ametumia.
Kwa hiyo vifaa tiba vina wigo mpana na vipo vidogo kama tunavyoona sindano, tunaona mashine kubwa, tunaona hata magongo, lakini pia tunaona hadi majumbani tunavyo, tunavitumia.
Mtazamaji, kama ambavyo mkurugenzi hapa wa udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi ameanza kuelezea vifaa tiba pamoja na vitendanishi ni vitu gani. Kwa haraka haraka hapa tumemsikia anasema kuna vifaa tiba vingine vinaenda sambamba na vitendanishi, yani vimetengenezwa kwa pamoja, lakini kuna vingine viko kimoja kimoja. Lakini amesema pia tuna vifaa tiba ambavyo vingine ni vidogo na vingine vikubwa. Kwa mfano sindano ile ambayo tunachomwa, ile ni kifaa tiba. Sio sindano ya kushonea nguo, hapana. Tunaongelea sindano ambayo inatumika katika tiba, ni kifaa tiba hicho. Mkurugenzi, tumeangalia na tunaona namna gani sasa TMDA inadhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa mbalimbali. Leo tunaangalia vifaa tiba na vitendanishi. Tueleze ni namna gani sasa TMDA imejipanga katika kuhakikisha inasimamia ubora, usalama na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Karibu.
Asante. TMDA lengo lake kubwa ni kulinda afya ya jamii. Na katika kufanya udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi, tunahakikisha kwamba vitendanishi na vifaa tiba vyote ambavyo vinaingia kwenye soko, iwe vinatengenezwa nchini au vinatengenezwa nje ya nchi, vinaingizwa katika soko la Tanzania, ni lazima viwe vimekidhi vigezo vya ubora, usalama na ufanisi. Ili kuweza kutekeleza na kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunafikia lengo la vifaa tiba na vitendanishi kuwa bora, salama na vyenye ufanisi, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ina mifumo mbalimbali ambayo inawezesha sasa kujihakikishia kwamba vifaa tiba na vitendanishi ni bora, salama na vyenye ufanisi. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa usajili. Tuna mfumo, tunasajili vifaa tiba na vitendanishi kabla kabisa havijaingia kwenye soko, ili kuweza kujihakikishia kwamba vina ubora, ni salama na vina ufanisi. Mfumo mwingine ni mfumo wa ukaguzi wa hizi bidhaa zikiwa kwenye soko, lakini na kuweza kutoa leseni za majengo ambayo yanatumika kutolea huduma ya hivyo vifaa tiba. Inaweza ikawa ni vituo vya afya, hospitali, lakini tunasajili majengo, mfano famasi au maduka yanayouza. Mfumo mwingine ni mfumo wa ufuatiliaji wa usalama wa vifaa tiba na vitendanishi. Huo ni mfumo ambao pia unasaidia vikiwa kwenye soko kuweza kufuatilia, kujiridhisha kwamba ndio tumesajili, lakini vikiwa kwenye soko bado ni salama kwa mtumiaji, vina ubora unaofaa. Kwa hiyo kuna hiyo mifumo, lakini pia tuna maabara ambayo yenyewe inasaidia kuweza kufanya uchunguzi wa kimaabara kuweza kujihakikishia kwamba vifaa tiba na vitendanishi vinakidhi vigezo vya ubora unaotakiwa. Hiyo ndio mifumo ambayo tunaitumia. Sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi zote hizo zinafanyika, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba imeunda kurugenzi maalum ambayo ndio hii kurugenzi inayoisimamia ya udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi. Kurugenzi hii ina sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya usajili wa vifaa tiba na vitendanishi, na sehemu nyingine ni sehemu ya ukaguzi na usajili wa majengo yanayotumiwa katika kufanya hiyo biashara au katika kutoa huduma ambayo inaambatana na hivyo vitendanishi na vifaa tiba. Lakini sehemu ya tatu ni sehemu inayojihusisha na ufuatiliaji wa usalama na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo kwa kurugenzi nzima tunafanya pia kwa ukaribu sana na maabara, kwa sababu huwa tunachukua sampuli na kuweza kuangalia kwamba kuchunguza kimaabara kuweza kujua bado vitendanishi na vifaa tiba vinakidhi vigezo vya ubora, usalama na ufanisi. Mfumo mwingine ni mfumo wa udhibiti wa uingizaji wa vifaa tiba na vitendanishi na utoaji nje ya nchi wa vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo tunajiridhisha kwamba kila kinachoingia nchini kimepata usajili au kimepata utambuzi kulingana na aina ya kifaa tiba, na kuhakikisha kwamba kila kinachotoka nje ya nchi pia kimehakikiwa kinatoka, kitakaguliwa kwenye mipaka yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna huo mfumo pia wa ukaguzi kwenye port of entry, kwenye mipaka yetu, kuhakikisha kinachoingia ni kile ambacho tumekisajili.
Nikushukuru sana Kisa Mwamwitwa, mkurugenzi wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA kwa maelezo mazuri namna gani TMDA imejipanga katika kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi unazingatiwa siku zote katika soko, kwa maana kwamba tukitumia basi tusipate madhara yoyote, ili lengo la TMDA la kulinda afya ya jamii liweze kufikiwa. Mkurugenzi, umeongelea kuhusiana na bidhaa za vifaa tiba, kwa maana kwamba kuna vile vifaa tiba ambavyo tumeona ni kwa muonekano vinaweza vikawa vidogo japokuwa kazi yake ni kubwa, kwa mfano sindano, lakini pia kuna vifaa tiba vikubwa kama vile X-ray, MRI. Tunaona ni vifaa tiba hivyo vyote kama ambavyo umeelezea. Ni namna gani sasa TMDA inasimamia katika swala zima la udhibiti? Je, utaratibu ni mmoja katika kama ambavyo umesema kuna mifumo ambayo TMDA inayo katika kuhakikisha inahakikisha ubora, usalama na ufanisi unazingatiwa. Sasa tukiangalia hivi vifaa tiba kuna vidogo na vikubwa. Utaratibu wake ni mmoja wa udhibiti au kuna tofauti katika udhibiti wa hizi bidhaa?
Tunavyofanya usajili, vifaa vyote vinatakiwa visajiliwe. Lakini katika usajili sasa kuna aina mbili tofauti ambazo tunazitumia katika usajili. Kuna vifaa ambavyo tunafanya utambuzi au notification kwa lugha ya Kiingereza, na kuna vifaa ambavyo tunafanya usajili, yani tunapitia kwa kina kujiridhisha kwamba ni vina ubora, ni salama na vyenye ufanisi. Sasa ili kuweza kujua kifaa kipi kinafanyiwa utambuzi au kinafanyiwa usajili, tumegawanya vifaa tiba katika makundi manne. Kuna kundi la kwanza ambalo lenyewe lina uhatarishi mdogo, athari yake kwa mtumiaji ni ndogo, sio kubwa.
Sio kubwa.
Kwa hiyo
Kama vipi hivi sasa?
asante. Kwa hiyo tumegawanya kulingana na athari ambayo itapatikana kutokana na matumizi, ule uhatarishi, risk ya kifaa husika. Kwa hiyo kile kifaa cha kwanza, lile kundi la kwanza A ambalo tunafanya utambuzi, ni vifaa ambavyo havina hatari kubwa, havina uhatarishi mkubwa kwa mtumiaji au kwa yule anayetoa huduma, havina uhatarishi mkubwa.
Kwa mtumiaji.
Kwa mfano, pamba, mabomba ya sindano, kiti cha mgonjwa, kitanda cha mgonjwa ambacho analalia, au gloves kwa ajili ya uchunguzi, examination gloves. Hivyo vinaangukia katika kundi A, kundi ambalo lina athari ndogo, na viko vingi. Hiyo ni mifano tu michache katika kundi A. Kundi B Ni kundi ambalo lina vifaa tiba au vitendanishi ambavyo ni vya chini kati, low to moderate risk, ni chini kati. Hiyo ni kundi la pili, kundi B ambalo lenyewe linahitaji usajili. Na mfano wa kundi hili nilisema ya kwanza examination gloves, lakini ukienda kwenye surgical gloves, gloves ambazo zinatumika katika upasuaji unakuta ziko kwenye kundi B.
Nakushukuru sana mkurugenzi kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia kuhusiana namna gani sasa hivi vifaa mmevigawanya katika kuhakikisha kwamba ubora, usalama na ufanisi unazingatiwa. Na labda pia kwa faida ya mtazamaji, na umesema kwamba lazima vipitie mchakato wa usajili. Sasa hebu tuviangalie hivi vifaa tiba na vitendanishi ambavyo vinaangukia katika kundi B, C na D ambavyo lazima vifuate mchakato wa usajili. Utaratibu ukoje? Labda ni vitu gani ambavyo huyu anayetaka kusajili avizingatie, na tuangalie pia ni muda gani ambao unatumika katika kuhakikisha hizi bidhaa zinasajiliwa. Karibu.
Asante. Katika utaratibu ambao unatumika kusajili hizi bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi kulingana na hayo magrupu ambavyo tumesema A ni utambuzi, na wenyewe pia wanatakiwa kuleta taarifa ili tuweze kutambua na kuhakikisha viko bora pia. Lakini B, C na D pia wanatakiwa wafanye usajili. Sasa ni jinsi gani ya kuanza huo utaratibu? Yule mtengenezaji au yule ambaye anaomba huo usajili anatakiwa aingie katika mfumo wetu wa kielektroniki, kwa sababu maombi yote tunayapokea katika mfumo wa kielektroniki. Anaingia katika TMDA Traders Portal. Kule anaweza kuweka sasa taarifa zake zote kulingana na mwongozo wa usajili wa bidhaa hizo, vifaa tiba na vitendanishi. Ataingiza hizo taarifa na TMDA tutazipokea. Kitu cha kwanza tutaanza kufanya uchambuzi wa awali, kuangalia vitu ambavyo ameweza kuviambatisha, kuangalia taarifa za utengenezaji wa vile vifaa tiba, vitendanishi, lakini pia kuangalia ameweka katika kundi lipi, kwa sababu kuna mwongozo pia wa kuweza kugawanya ili yeye mwenyewe aseme hiki kifaa changu na kisajili ni kundi B, C, D au A. Kwa hiyo tukiishajiridhisha pale tunatoa proforma invoice aweze kulipia ada ya usajili kulingana na ada na kanuni za ada na tozo. Akishalipia sasa tunaendelea na hatua inayofuata ya kuweza kutathmini, kufanya assessment ya zile taarifa zote na kuweza kujiridhisha kama vina ubora, usalama na ufanisi. Na pale ambapo tunahitaji kupeleka kifaa au kitendanishi maabara, tunapeleka maabara ili tuweze kujiridhisha zaidi. Sasa muda unatofautiana. Muda unatofautiana kutokana na hizo taratibu. Taratibu ya utambuzi au notification kwa lile kundi A tunatumia siku 5. Na nikisema siku 5 sio lazima ifike siku 5. Yaani ni ndani ya siku 5 inaweza tukatumia muda hapo maximum siku 5. Lakini kwa kundi B, C na D muda ni siku 90. Si lazima ufike siku 90, ni ndani ya siku 90. Na hii inategemeana na yule ambaye ameomba usajili. Maana tukikutana na wasiwasi au tukawa na tunahitaji taarifa zaidi, tunamuuliza aliyeleta maombi. Sasa akichelewa kujibu hoja ambazo amepewa inachukua muda mrefu. Lakini yule mwombaji ambaye amehakikisha kabla hajafanya usajili amepitia vizuri mwongozo, akafata taratibu zote, unakuta muda sio mrefu. Tunatumia muda mfupi tu, kwa sababu anakuwa kila kitu kinakuwa kinajieleza. Kwa hiyo hakuna tena muda wa kuweza kurudisha hoja, ajibu, kusubiri na hivyo. Lakini huwa tunajitahidi sana ndani ya siku 90 tuwe tumeishaweza Kuweza kufanya usajili. Pamoja na taratibu ya usajili kwa kundi B, C na D, pia huwa tunakagua kiwanda ambacho kinazalisha au kinatengeneza kifaa tiba au kitendanishi husika, ili kuweza kujiridhisha kwamba mtengenezaji anafata utaratibu wa utengenezaji bora wa kifaa tiba na kuweza kukidhi vigezo vya kimataifa vya utengenezaji wa bidhaa hizo za vifaa tiba na vitendanishi.
Nikushukuru sana mkurugenzi kwa maelezo mazuri ambayo yanaeleza namna gani TMDA imejipanga katika kuhakikisha inakamilisha jukumu hilo la usajili wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi, lakini kubwa kabisa ni kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi unazingatiwa siku zote kabla bidhaa hiyo haijaingia katika soko, hata itakapokuwa katika soko, ili mtumiaji akitumia asipate madhara yoyote ya kiafya. Tukiwa tuko karibia mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, labda mkurugenzi ungetuelezea ni namna gani sasa TMDA inasajili hizi bidhaa. Ni kwamba wataalamu tu wa TMDA wao wakishaona iko sawa wanasajili, au kuna kamati fulani ambayo ipo ambayo inahusisha labda wataalamu mbalimbali katika swala zima la usajili wa hizo bidhaa?
Asante. Utaratibu mzima wa usajili una hatua mbalimbali. Kwa hiyo kuna wataalamu wa TMDA ambao wanapitia na kuweza kujiridhisha, na wataalamu wanapitia kwa level, kwa viwango. Anapitia mtaalamu yule wa kwanza ambaye aliweza kuangalia taarifa zilizowasilishwa, anapitia mtaalamu mwingine, anakuja tena kuhakikisha mtaalamu mwingine tena, alafu mwingine tena watatu anakuja kujiridhisha kuwa kila kitu kimekaa sawa.
Kwa hivyo sio mtu mmoja ambaye anaanza nayo na kutoa kibali.
Hapana, sio mtu mmoja. Kwa hiyo kuna stages, kuna awamu mbalimbali katika huo utaratibu wa kufanya tathmini. Na baada ya pale huwa tunapeleka kwenye kamati ya kitaalam ambayo ndio inamshauri mkurugenzi mkuu kwamba kifaa tiba hiki au vitendanishi hivi visajiliwe au visisajiliwe. Sasa kamati ya kitaalam yenyewe ni kamati huru. Ni kamati huru, ina wajumbe kutoka taasisi nyingine mbalimbali ambao ni wataalamu. Kuna wengine wanatoka kwenye hospitali, wataalamu ambao wanatumia mara kwa mara hivyo vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kujua hiki kitendanishi au kifaa tiba kinatumikaje au kinaleta madhara gani, inakuwa ni rahisi na wanakuwa na utaalamu. Lakini wengine wanatoka kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo kuna wataalamu mbalimbali kulingana na maeneo waliobobea, kwa sababu vifaa tiba na vitendanishi viko vingi, aina zaidi ya 10,000, kila aina ina utaalamu wake. Kwa hiyo tuna wataalamu wengi ambao wapo hapa nchini Tanzania ambao tunawatumia katika kuhakikisha kwamba na wenyewe wanajiridhisha kwamba hivi vifaa tiba ni bora, ni salama na vina ufanisi. Na tukishamaliza kwenye kamati, basi watatoa mapendekezo yao kwa mkurugenzi mkuu kwamba visajiliwe au visisajiliwe.
Kwamba visajiliwe au visisajiliwe. Na jukumu la huyu ambaye anasajili bidhaa yake sasa, akishasajili amemaliza, au ana kitu kingine ambacho anatakiwa kukifanya ndani ya huo muda ambao bidhaa imesajiliwa?
Baada ya bidhaa kusajiliwa ikiwa kwenye soko, ni jukumu la aliyefanya usajili, yule mwenye kile kifaa, kuweza kufuatilia kifaa chake kikiwa kwenye soko, kuhakikisha kwamba bado ni bora, salama na kina ufanisi unaotakiwa.
Kwa hivyo ana jukumu la kulinda bidhaa yake.
Ana jukumu la kulinda bidhaa yake, na kila ikifika baada ya miaka 5 anatakiwa tena auishe au asajili upya kile kifaa chake au kitendanishi. Na kwa upande wa utambuzi au notification, kila baada ya miaka 3 anatakiwa tena afanye auishe notification.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, ukiwa wewe ni mmiliki wa bidhaa, tunaongelea kifaa tiba au kitendanishi, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unailinda bidhaa katika soko, kusudi kama kuna wajanja wajanja ambao wanaigiza bidhaa yako, basi na wewe pia uwe ni askari, uwe ni mtu wa kwanza kutoa taarifa mamlaka ya dawa na vifaa tiba, ili ufuatiliaji uweze kufanyika. Lakini mwisho wa siku ni kulinda afya ya huyu mtumiaji, manake mtumiaji pia ana wajibu wa kulindwa, na kulinda huku TMDA jukumu lake ni kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi. Lakini wewe Una wajibu wa kuchunga bidhaa yako. Mkurugenzi, tukiwa mwisho kabisa, taarifa za vifaa tiba ambavyo vimesajiliwa, vifaa tiba na vitendanishi, inapatikana wapi? Mtumiaji akitaka kujua anaipata wapi hiyo taarifa?
Mwananchi yeyote au mtumiaji ambaye anataka kufahamu kama kifaa tiba na kitendanishi anachokitumia kimesajiliwa au kimefanyiwa utambuzi, ataingia kwenye website au tovuti ya TMDA ambayo ni www.tmda.go.tz. Pale atapata orodha ya bidhaa hizo ambazo tunadhibiti.
Nikushukuru sana mkurugenzi wa udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi kutoka TMDA Kisa Mwamwitwa kwa muda wako ambao umekuwa nasi katika kipindi cha TMDA na jamii. Ama hakika mtazamaji amefuatilia na ameelewa kwa kina namna gani TMDA imejipanga katika kuhakikisha vifaa tiba na vitendanishi vinahakikiwa. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapohitimisha kipindi cha TMDA na jamii. Mimi naitwa Gaudensia Simwanza, lakini nakualika ukiwa na maswali, maoni au dukuduku usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa nambari 0800110084. Kutoka TMDA na jamii, mpaka muda na wakati mwingine, nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa.